إنما الأعمال.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ya ikhwatul kiram al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarana fi kitabih. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala jalla wa azza, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ja'alna minal faizin. Wapenzi waumini, twakariri kulikariri neno la Allah la kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu maisha yetu yote ni neema za Allah tabaraka wa taala, na hakuna neno zuri ambalo twastahiki kumwambia Mola wetu kuliko kumwambia neno hili alhamdulillahi rabbil alamin. Neema hizi zinaongezeka pale tunapokuwa na fursa hii ya kuyasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala, maneno ambayo ndiyo yatupeleka kwetu salama, kwa sababu sote tumekuja duniani tukiwa wageni. Hii dunia siyo yetu, sote ni wageni, lakini kwetu ni akhira. Na mgeni huwa na tahadhari nyingi. Swahili wamempa maneno mengi mgeni, yatosha kusema mgeni ni chongo. Huwa ana wasiwasi mwingi na ana tahadhari nyingi, kwa sababu safari ni kipande cha adhabu. Sasa mgeni huyu lazima awe makini, na furaha yake inatimia pale anaporudi kwake salama. Na ndiyo uhakika kwamba hapa sio kwetu. Kila Allah akikuzungumzia wewe kuondoka ulimwenguni kwenda akhira, hakwambii wewe utakwenda akhira, akwambia wewe utarudi akhira. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah ndiyo marudio yenu nyote. Lugha ya Kiarabu inatulekeza kwamba sisi hapa sio kwetu, tumekuja kwa muda. Pale Allah tabarak wa taala kila anapomzungumzia mwanadamu mwisho wake anamwambia neno la kurudi, ya ayyatuhan nafsul mutmainna, inasemaje? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, Ewe nafsi uliotulivu, rudi kwa Mola wako. Sasa mabingwa wa lugha wasema arrujuu huwa dhahab au dhahab ila almakani alasli. Kurudi mtu ni pale anapokwenda sehemu yake ya asili, anarudi. Huwezi kusema arjiu ila suq, narudi sokoni. Utasema adhhabu ila suq wa thumma arji'u ila albayt, naenda sokoni, bimaana dhahab almuaqqat, naenda kwa muda fulani kufanya shughuli, lakini nikimaliza shughuli situmii tena, ninaporudi kwenye makao situmii wa adhhabu ila albayt. Itakuwa lugha hiyo haiko fasaha ya Kiarabu. Watasema arji'u ila thumma arji'u ila albayt, lianna arrujuu min almakan almuaqqat ila almakan alasli. Unatoka kwenye sehemu ulokuwa kwa muda unakwenda kwenye sehemu yako ya makao yako ya asili, unatumia neno la kurudi. Kuonyesha hiyo ndio lugha sahihi. Twendeni kwenye Qur'ani. Ndege Hudhud alipokosekana kwenye paredi ya mfalme Malik ya Nabii Suleiman, alipokuja alitoa sababu za kueleweka, realistic reasons. Mimi nimekuja kutoka Saba, nimeona hili na hili na hili, nimempata mwanamke ana arshi kubwa, ametawali wanaume, lakini pia nimeona watu wanasujudia jua. Sasa huyu atoka Saba, kama ni lugha yetu ya Uswahili ya mtaani tungeambia basi rudi huko Saba ukapeleke hii barua, si ndio? Mtu atoka mahali wataka kumregesha pale pale. Kiswahili neno liyo karibu ni rudi, si ndio? Pale ulipotoka. Lakini angalia lugha ya Kiarabu ya fasaha ya Qur'ani, haikumwambia Sulemani kumwambia Hudhud idhhab, hakumwambia irji, rudi. Ilikuwa amwambie rudi Kiswahili, lakini hakumwambia rudi. Alimwambia pamoja kuwa yeye alikuwa huko Saba na amtuma tena Saba, lakini kwa kuwa si makao yake, yuenda kwa kazi, amwambia idhhab bikitabi hadha faalqihi ilayhi, nenda na barua yangu hii ukawabwagie huko. Sijui tuko pamoja? Hudhud atoka Saba, amekuja kuleta habari nyeti, lakini baada ya kuzieleza habari aregeshwa Saba. Lakini kwa kuwa Kiarabu ni lugha tajiri, maneno yake yanakwenda na uasilia, si maneno ya kuwazima. Kwa hivyo, kwa kuwa kule anapokwenda enda kwa mission ya kupeleka barua, hakuambiwa irji, aambiwa idhhab bikitabi hadha faalqihi ilayhi. Kwa nini? Kwa sababu mtu hurudi kwao, kwa watu yuaenda. Lakini alipopeleka barua ile, yule mama naye akafanya mkutano wake, mwisho akatumia hikma zake akaleta zawadi, au sio? Akatuma mjumbe amletee zawadi Nabii Allah Suleiman, kumwonyesha huyu ulokuja mwambia maneno hayo si kidogo. Suleiman alipomwambia, baada ya kuangalia ile zawadi, alafu alimtuma ule mjumbe. Yule mjumbe kwao ni kule Saba kwa Balkis, hakumwambia nenda na mimi nakutuma nenda, alimwambia nini? Irje ilaihim, rudi. Kwa nini huyu akaambiwa rudi, yule akaambiwa nenda? Kwa sababu huyu mjumbe kwao ni kule kwa Balkis, aambiwa irje. Huyu Hudhud kwao ni kwa Suleiman, aambiwa idhhab. Nachokusudia lugha ya Qur'ani, hakuna hata sehemu moja inakwambia wewe utakwenda kwa Mola wako, bali Qur'ani yote inakwambia Wa ila Allahi turja'ul umur, wa ila Allahi marji'ukum ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki wattaqu yawman turja'una fihi. Qur'ani nzima ikikulekeza akhira, ya kwambia kwa neno la kurudi, kwa sababu ndiyo msingi, ndiyo asili yako, ndiyo kwako kule. Sasa jamani, kama Qur'ani yatufundisha kwetu ni kule, wewe wenda kujenga kwenye ardhi ya manispaa, si ni kichaa? Unaacha kujenga kwenu, unakwenda kujenga kwenye ploti ya serikali yenye mpango. Utakuwa na akili kweli? Kesho unavunjiwa, au sio? Kwa sababu si yako, ya wenyewe. Ndiyo Qur'ani kukufahamisha kilugha pia ya Qur'ani, ya kwambia jielewe mwanadamu, hapa sio kwenu. Tuko pamoja? Hapa umekuja kwa shughuli tu ya muda mfupi sana, lakini huu muda mfupi unaweza ukakutatiza wewe kwa starehe ambazo zipo za ulimwengu ukajisahau. Qur'ani pia ikakukumbusha hizo starehe ni chache sana kulingana na kule utakaporudi. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Jua hizo starehe za dunia zinazokulaza na kukuzungua wewe, ukilinganisha na maisha ya akhira ni chache sana. Kwa hivyo tengeneza maisha yako ya kudumu. Usiende safari ukaiona ukashukia hoteli lodging mzuri ukaipenda ukasema sirudi tena kwetu. Utamaliza hela, mwisho utarudishwa kwa mchango wa msikitini. Watu watakuchangia wakuregeshe kwenu. Mbona bwana uondoke? Ah, hii hoteli nzuri sana bwana. Kichaa, utamaliza hela. Kwa hivyo hii dunia sio kwenu, usilazimishe kuiweka kuwa ni makao yako. Hapana, haiwezekani. Allah tabaraka wa taala akakwambia, nimekuleta duniani kwa mpango wangu, fa imma ya'tiyannakum minni huda, nimekuleta ili ufuate muongozo wangu, usiende ukashughulika na mengine. Fala yaghurrannakum wala yaghurrannakum billahi algharur, usije ukanisahau ukashughulishwa na dunia ukanisahau mimi. Mimi ndiye nimekuleta, nilenge mimi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa. Tuko pamoja? Maisha haya ya dunia yanavyoonyesha kwamba ni maisha duni. Kwanza, maisha haya yana mfumo mmoja. Maisha ya dunia yana mfumo mmoja. Nafikiri juzi niliwahi kugusia nikasema watu wanavyoingia duniani wote wanaingia sawa sawa. Abul Atahia asema naati ila dunya nahnu wa nahnu sawasia, tunakuja hapa duniani na sote tukiwa sawa. Kuja kwetu tunakuja kama vile wachezaji wa mpira wameenda kucheza nchi nyingine au mji mwingine, watavaa hali moja, watapanda gari moja, watatembea kwa mpango mmoja, wanaingia kiwanjani wote kwa hali hiyo hiyo moja. Ndiyo dunia tunakuja sote hali moja. Tiflul muluki huna katiflil hashia, asema mtoto wa kitajiri hapa duniani akiingia ndivyo anavyoingia mtoto wa raia duni, au si kweli? Watoto wote wanaozaliwa, akizaliwa mama akijifungua mtoto akitoka afanya nini? Yualia, au sio? Au kuna matajiri huingia na kicheko hapo eh?
Wote wanafanya nini? Mmekwenda kucheza we nyinyi, sio kwenu, sio home ground hii. Kwa hivyo ni lazima muwe kwa hali ya kutambulika, nyote mko hali moja. Asema wanughadiru dunya wa nahnu kama tara, na tunaiacha tunaondoka hapa duniani na sisi ni kama unavyoona, unavyoshuhudia. Mutashabahuna ala quburin hafia, sote twafanana kwa makaburi yetu. Juzi amezikwa Malikia kwa gharama zote na fujo lote, lakini mwisho amepelekwa chini ya, au yuko juu ya ninginia? Anavyozikwa asiyetambulika ndivyo anavyozikwa anavyofahamika. Watu wote tunaingia na kilio, tunafanana kuingia na kutoka sote, utakavyokuwa mwisho wapelekwa hapa chini ya ardhi. Asema a'maluna tu'li wa tahfadhu sha'nana, tofauti itakayopatikana ni baada ya kuja hapa ulimwenguni, matendo yetu ndiyo yatakayotutofautisha. Imma kuna watu watakuwa na matendo mazuri, tu'li sha'nana, matendo yetu yatainua, yatanyanyua jambo letu. Inna akramakum indallahi atqakum. Wa takhfad inna amaluna tu'li, matendo yetu ndiyo yatanyanyua. Wa takhfadhu sha'nana, au yatatuangusha. Lakini mfumo wa dunia kuingia na kutoka ni mmoja. Matendo yetu ima yatatunyanyua juu au matendo yetu yatatuangusha chini. Wa hisabuna bilhaqqi yawm alghashiya, na siku ya kuhisabiwa, siku ile ya mkusanyiko, siku ya Kiyama, ndio watu watatofautiana. Kuingia aina moja, kutoka tuko pamoja, lakini matendo ndiyo yatakufanya hapa ulimwenguni. Ukiishi na dini na tabia bora, watu watakuheshimu. Ukiishi mkorofi, mpumbavu, huna nini, watu watakudharau, si ndio? Lakini pia na akhira, hisabu zetu ndiyo zitakazotutofautisha. Wa hisabuna bilhaqqi yawmal ghashiya, hurun wa anharun. Imma utakuwa baada ya hisabu ile uende ukapambane na hurul ain, ni mtu wa peponi, ukapewe mkeo ule uliokuwa wamjua hapa duniani. Ukiingia peponi na yeye atabadilika, siye yule unayemjua, atakuwa kwenye kiwango kikubwa cha hurul ain. Hapa duniani kuongeza wa pili ni tatizo, pamoja kuwa umepewa fursa nafasi nne, lakini zitakutoa roho yako kwa kero, ndio? Huko ukiingia tu namba ndogo utakaopewa ni 40. Ukianza unaanza na 40. Hebu niambie, hakuna maisha hapa jamani, na wote wako tayari kukuhudumia wewe. Hapa ukataka kuongeza wa pili ni kazi kubwa, mpaka uwe shujaa, au si kweli? Au si ushujaa jamani? Kwa vile wengi hawana wa pili ndio waogopa kusema shujaa, maanake watakuwa makhawafi. Mungu ndio aliita makhawafi, sio? Mpaka uwe shujaa, kwa sababu mwenzako halitaki hilo. Bwana mmoja ametoka msikitini siku ya Ijumaa, akiingia kwa mkewe, amekaa kwenye kochi. Mkewe, mume wangu njoo mezani. Alia, una nini? Asema habari kubwa. Nini? Mfalme ametangaza ambaye hana wake wawili atakatwa kichwa, mwenye mke mmoja wote watachinjwa. Mwanamke apiga takbir. Ah, takbiri ya nini sasa?
Allahu Akbar. Bwana ashangaa, wafurahia na chinjwa, asema utakufa shahidi mume wangu, tena usinisahau nishufaie na mimi, hiyo kheri ikujia. Atakubali mahali huyu? Ni mpaka ukubali kuifanya ibada uifanye, lakini ukisema ongojea upewe green card, hapa ni red card tu, hakuna green. Hakubali. Lakini hurul ain wako 40 wa kusubiri, na wote wana furaha kwamba wajiliwa na mzee huyu. Wa anharun, vile vile mito, wa kusurun alia, na majumba ya juu, skyscrapers. Lakini huo ni upande wa yule alojitambua kwamba hapa sio makao. Kuna mtu upande wa pili, wa jahannamun tusla wa narun hamia. Usipotengeneza ukajua hapa sio kwetu, mimi nikajenge nyumbani huko maisha ya kudumu. Kama utaepukana na mambo haya ya hurul ain, mito ya asali, mito ya maziwa, majumba makubwa, basi upande wa pili wa jahannamun tasla, ni moto wa jahannam ndiyo unaosubiriwa kuingiwa, wa narun hamia, hakuna kingine. Njia ni mbili, hakuna njia ya tatu. Na wewe ndiyo chaguo lako hapa ulimwenguni, wataka kubeba njia gani? Fakhtar linafsika ma tuhibbu wa tabtaghi, mwenyewe jichagulie katika hizi mbili, wataka kwenda starehe kwenye starehe au wataka kwenda kwenye mateso. Fakhtar linafsika ma tuhibbu wa tabtaghi maadama yaumuka wallayali baqiya, madamu pumzi za panda zikishuka, una mchana na usiku unauona, chaguo ni lako. Fanya chaguo zuri. Angalia wataka kwenda upande wa naimu wa starehe au wataka kwenda upande wa mateso na adhabu. Chaguo ni lako wewe, madamu pumzi zinapanda na kushuka, unatambua sasa ni mchana au ni usiku. Wa ghadan masiruka la turaja ba'dahu imma jinana alkhuldi wa imma alhawiya. Lakini ujue hili chaguo usichelewe, kwa sababu mara kesho tu mambo yatabadilika, ndiyo siku ya kurudi kwako. Wa ghadan masiruk la turaja ba'dahu, na ukishakwenda hupewi tena fursa ya pili. Sasa hii pumzi ya panda ikishuka, unauona mchana na usiku, jiekee, tafuta better option, chagua chaguo zuri ambalo litakufanya wewe udumu katika mazuri, kwa sababu ukisha kuondoka, ukiyaona ya huko utatamani kurudi, lakini huna fursa ya kuregeshwa. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Utatamani kama hukujitengenezea, wamwambia Allah, niregesheni ili nikafanye mazuri nilio, sikujua kama kuna matatizo haya, nipeni muda mfupi. Laula akhartani ila ajalin qarib, muda mfupi tu nitafanya yote. Kala, lakini hapo umechelewa ndugu yangu. Ulikuwepo miaka 50, 60, 70, 80, hukutengeneza kitu. Hiyo nukta moja utakwenda kufanya nini? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumin yubathun. Ni maneno tu unaropokwa kwa sababu ushaingia kwenye matatizo, lakini kinachokusubiri, nenda ukaingie kwenye gereza lile, kwenye korokoroni kule Kenya wanasema, ukaingie seli, maisha mengine ambao huko duniani na akhira waitamani, kwa sababu hukuchagua chaguo bora. Fa imma jinanul khuldi, imma uchague kwenda kuishi kwenye pepo janna milele, wa imma alhawiya, au uende kuishi kwenye moto milele. Aadhana Allahu minan nar, Allah tulinde na moto wa jahannam. Sasa hapa ndipo nilipokusudia mukaddima wangu. Darsa haijaanza, huu ni mukaddima. Nilipokusudia kwamba tupajue kwamba hapa sio kwetu. Huu utangulizi watu waamsha kwamba jielewe, hapa sio kwako. Kwa hivyo wacha kujifanya mkaidi, wacha kujifanya jeuri, wacha kujifanya mbabe. Utarudi huko kwenu, na huko utakuwa huna khiari tena, huna tena uwezo wa kujirekebisha. Ni yaliyokufika yawe yameshakufika, kwa sababu huko ukienda hakuna tena kufanya, hakuna tena kupatanishwa, hakuna tena mikutano ya wanavyoni kuja kuwasikizanisha. Huko kilobaki ni mahakama, na mahakama hiyo inatofautiana na mahakama ya dunia, na ndiyo muhadhara wetu, tofauti ya mahakama za duniani na mahakama ya akhira. Waumini Waislamu, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Wallahi tunapokwenda ni pazito, sio kwepesi. Wenda kwenye mahakama, hakimu ni Allah muumba mbingu na ardhi. Wenda kwenye mahakama, shahidi yako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye ashuhudia. Allah amuuliza, je, huyu hivi alivyokuwa, wewe ulimfunza hivi? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai. Tuache mchezo jamani, turudini katika malengo yetu, tujielewe ni wapi kwetu. Hatuna uwezo, uwezo ni wa Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu anachotakikana ajue kwamba baada ya kuondoka hapa ulimwenguni, kinachofuata ni mahakama, na mahakama hii hakuna atakayeweza kutoa sauti. Wa khashiyatil aswatu lirrahman, sauti zote zitakuwa chini. Hapo za kusema mi mtoto wa mjini, sema mbele ya Allah mtoto wa mjini. Wataulizwa wafalme waliokuwa jeuri, limanil mulk, ufalme ni wa nani? Limanil mulku alyawm, leo ufalme ni wa nani? Kimya. Mara tatu litakaririwa neno hili, hakuna fedhuli wa ulimwenguni ataweza kusema mimi. Kimya. Allah mwenyewe atajijibia akisema lillahi alwahidil qahhar. Leo ufalme hapa ni wake mwenyewe Allah, maliku yaumiddin. Siku hii ataimiliki peke yake, hakuna mwingine atajitokeza. Si mahakama inayohitaji prosecutor, si mahakama sijui inayohitaji nani, hakuna yoyote. Ni mahakama yeye mwenyewe kutoa uamuzi. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Enyi mulioamini, muogopeni Allah, muogopeni Allah, na kila nafsi iangalie kesho imejiwekea nini, faili ya kesho ni gani aliyoiweka. Hii faili yake itamsaidia kumvusha. Tengeneza faili lako, maisha yako hapa duniani, watengeneza faili lako.
Ndio kuna mzee siku moja atembea na gari yake mtaani, ameenda kumtafuta mfanyikazi wake kwenye mitaa. Alipopita kuna vijana kuliona lile gari la kigeni tu, kuna mmoja akachukua jiwe akapiga kwenye outside mirror. Sasa kuna wazee wengine wakamfuata yule kijana na hasira, wewe wafanyaje? Yule mwenye gari akamwambia, mwacheni huyo, ajaza faili lake. Yu ajaza nini? Wewe unachofanya unajaza faili yako. Hii faili itakuja kukushtua, utasahau wewe. Lakini siku ya Kiyama mwanadamu atashtuka na faili hii, asema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu hiki, faili hii na nini, mbona ni ajabu? Kawaida yale makosa makubwa makubwa ndiyo yanayochorwa barabara, hata hivi vijikosa vidogo, petty petty thing kwako petty. Allah ni mkubwa, kwake hakuna kidogo. Lianna Allah, kila siku mara tano ulikuwa ukisikia mwadhini akikwambia Allahu Akbar, imamu akikusalisha asema Allahu Akbar, wewe mwenyewe asema Allahu Akbar mara 70 kama maamuma unasikia unasema Allahu Akbar kwa siku, mara 100 kama imamu unasema Mungu ni mkubwa. Wataka faili ndogo itoke wapi? Tuko pamoja? Allahu Akbar, sighatil mubalagha, Allah ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo usitarajie kuna dogo litakaloachwa mbele ya Allah. Mkubwa kwake yote huwa ni makubwa. Lazima jamani, kila mmoja wetu asimame kidogo katika, apunguze spidi yake, ajiulize maswali haya: mimi nenda wapi? Ndiyo, alafu mwisho ndio nini? Dunia isikubebe ikakusahauzisha. Mfano wa dunia ni mfano na wewe ni mfano wa asali na mdudu sisimizi. Sisimizi yuwatoka kwenye kijishimo chake, maskani yake, enda tafuta chakula. Akitoka apambana na mtu amemwaga asali yake, kwa bahati mbaya imemwanguka ikamwagika asali, chupa imevunjika. Sisimizi akigusa asema ahla taam, leo ndio nimegusa chakula tamu leo. Apiga, lakini ana tahadhari asije akakanyagwa akafanyaje. Sisimizi arudi kwenye shimo lake kupumzika. Mara anatamani kula, yuwapiga asali mwagika pale. Mwisho sisimizi akaamua akasema, hii tabu ya kwenda na kurudi nini? Wacha niingie katikati ya asali, apiga vitu mimi, ale kisikia napiga. Sisimizi alipoingia katikati aling'atwa mdomo na miguu akafia pale. Dunia ni asali na sisi sisimizi jamani. Ukipiga kidogo kidogo ukarudi kwenye asili yako utakuwa salama, lakini ukisema sasa nimefika, umefikiwa, hujafika. Ndiyo dini yetu ya Kiislamu ikatulea kama sisimizi alojitambua, anagusa anarudi kwake. Unaingia katika dunia unalala usingizi mzito, lakini mara alfajiri, as-salatu khairun minan naum, waondoka kitandani unakwenda wapi? Sisimizi anaacha asali yake, anakwenda kwenye nyumba yake, anakwenda kuongea na Mola wake. Anarudi asubuhi, anaanza shughuli zake za dunia, utamu wa biashara nini nini. Mara anasikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, anaiacha asali, anarudi kwenye maskani yake, nyumba yake. Wa anna almasajida lillah.
Anatoka enda piga lanchi yake apumzika, mara asri imeingia, hayya ala sala, anaiacha asali. Haya ni malezi ya Uislamu inakulea, kwa sababu lau utakuwa huna mpango huu wa mara tano kuiacha asali, asali itakuwa. Tuko pamoja jamani? Na utakufa na asali, utaangamia. Umezoea kupiga vitu kula kula, kuna mwezi mzima waambiwa acha asali ya mlo, funga mchana utakula jioni. Wapunguzwa spidi ya kupambana na asali. Biashara zimenoga, waambiwa khudh min amwalihim sadaqatan, waacha asali ya pesa, unaambiwa pesa ule ichuma. Wa fi amwalihim haqqun lisaili, toa sadaka, inakupunguza presha ya dunia. Umekuwa mfanyabiashara mkubwa, masafari Hong Kong, sijui wapi, mara waambiwa walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata. Yote Allah, malezi ya Kiislamu ya ibada ya kukufundisha kwamba usiingie kwenye asali mzima mzima, utang'atwa na utakufia hapo. Tuko pamoja? Kwa sababu mbele yetu ni mahakama inayotisha, mahakama ambayo kanuni zake ni tofauti kabisa na mahakama hii tulionayo ya duniani. Kwanza, utofauti wa mahakama hii ni kwamba mahakama ya Kiyama haina siri. Watu wote yaumal hashri, ni siku wamekusanywa watu wote wa mwanzo na wa mwisho, majini na binadamu, wapo kwenye uwanja huu, na kinachofanyika wote wanashuhudia. Wewe uliokuwa mtaani ukionekana, mashaallah, jamaa sema walii wa Allah huyu, lakini ukaona vitu vyako vya sirisiri vya ukorofi, mtaa sio utakao kuona peke yake, ulimwengu mzima wasema hata huyu. Yatosha kuwa ni adhabu hiyo, au sio? Hivi wewe ukitaka kuishi vizuri duniani, chukua mfano huu ninaokupa. Umekaa baada ya salati al-isha, unakula asha, unakula dina yako nyumbani na watoto wako na mkeo, mashallah, neema. Mara wasikia kwabishwa, mtoto akaenda akamfungulia, mashallah, karibu karibu, umekuja kwa time. Sasa ili ongeza maneno, mkulima huyo, eh? Manake mkulima akiingia ndio ukuta chakula, si ndio? Akikukaribisha, baada ya kumkaribisha mmemweka mezani, akwambia basi rafiki yangu, nilikuwa nije asubuhi lakini naona nachelewa, kuna kitu kizuri nitaka kukuonyesha, naona asubuhi iko mbali, haya tuonyeshe. Akafungua laptop yake, imerekodiwa kuanzia ulipokuwa barobaro miaka 15 mpaka uzee wako, vituko vyako vote pale zimejitokeza moja baada lingine, wewe na mkeo na wanao wa kuangalia. Utakubali? Jiulize hilo swali lako. Yaani kila ulichofanya kuanzia siku ulibali mpaka leo kwa umri wako miaka 50, 60, 40, vituko vyako vote utatamani wanao wavione? Na sasa siku ya Kiyama zitaonekana na watu wote, watoto wako, kumbe baba alikuwa hivi, kumbe baba lilikuwa jimwizi tu la kawaida hili, kumbe baba alikuwa na hivi, kumbe lilikuwa mzinzi hili, kumbe kila mmoja akuangalia vituko. Hapa duniani utamchapa kofi yule mgeni wako. Mambo gani sasa? Twavunjiana heshima, si ndio? Sasa ukitaka, hii ndio picha ya Kiyama. Jiulize, mimi hapa duniani natakikana, naweza kustahimili nionekane picha yangu? Kama hutaki, hutohimili hilo, badilika haraka, badilika, kwa sababu ukibadilika, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu tubu, fanya toba haraka, time unayo.
Kwa nini hutaki vionekane vituko vyako? Maisha yako yote yaonekane na wanao na mkeo. Kuna siku yataonekana na ulimwengu. Sasa pumzi ipo, jitahidi kubadilika. Siku hii ni siku ambayo itakuwa hakuna siri. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Takuwa kama mulio kwenye semina, jamaa ameleta projekta yake hapa, watu wote wanaiangalia ile, kila mtu ashuhudia haya mambo tunayaona hapa ulimwenguni leo. Basi hii ni mifano, walillahi almathalul a'la. Allah ana uwezo mkubwa sana. Hakuna anataka mtu atoe story. Hata babako akakaa na wajukuu zake, hutaki aeleze vituko vyako ulivyokuwa navyo wewe. Siku ya Kiyama habari zako zote zitakuwa wazi. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin. Mahakama ya duniani munaingia kwenye holi ile, ni nyinyi peke yenu wenye matatizo, lakini walioko nje hawana habari. Mahakama ya siku ya Kiyama watu wote wana habari zako. Iogope siku hii. Lakini kuja kwako hapa ulimwenguni, mahakama za ulimwengu, utakwenda mwenyewe. Tena ukijigamba umefuatana na miji wakili wakubwa wakubwa, waenda na maringo kwamba waenda kushinda. Kule utaletwa ukiwa na askari ulinzi mkali sana. Allah tabarak wa taala asema, wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid. Huendi peke yako, una mlinzi ambaye sura yake inakutishia, hakuna kuchekea huko. We hapa duniani ulikuwa hutaki kucheka na watu, na huko basi hakuna atakayecheka na wewe. Ungekuwa mwerevu ungecheka sana na watu, ingekuwa sadaka yako ikakupunguzia madhambi, kwa sababu tabassamuka fi wajhi akhika sadaka. Lakini duniani ulikuwa ukitembea ukisema hatucheki na watu, utaviona viumbe visiocheka na watu. Walinzi hawa si wa kawaida, walinzi ni malaika jamani. Wewe waweza kwenda mahakamani pale pale ukampata askari aliye pale, wewe ulikuwa ukimsaidia fizi, ukimlipia fizi, mwapiga story pale, kijitoto kiko hivi, uenda kukutana na malaika. Malaika sifa yake ni tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alipokwenda safari ya Miraj alipambana na malaika kadhaa. Katika alopambana nao akamsifu Israfil, yule mwenye kuvuvia parapanda, asema ukubwa wake kutoka kwenye sikio mpaka kwenye bega ni umbali wa farasi mkimbiaji wa mashindano miaka 70,000. Kutoka hapa mwisho wa sikio mpaka kwenye bega hapa vidole viwili, ile masafa yake ni farasi mkimbiaji, farasi wa mashindano 70 years yuko ndani ya mbio hizo, kutoka hapa kufika hapa. Iko kiumbe kiko vipi? Hapo asema hata akashuka Jibrili hatupatani sisi. Wewe wajua Jibrili wewe? Wacha kukosa adabu. Sisi hatuwezi kuelewana, hata akaja Jibrili. Wamjua Jibrili? Subhanallah, wamjua Jibrili? Nchi nzima imechukuliwa na Jibrili, kama kuchukua kikombe cha chai pa kaitupa chini, nchi nzima. Wewe sema atakupambana na Jibrili. Jamani, fattaqullaha ya ibadallah, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Tunapokwenda sipo. Lakini pia mahakama hii Allahu tabaraka wa taala Aieleza sifa ya mahakama hii, utofauti wake na mahakama ya dunia ni kwamba kwenye mahakama hii hakuna dhulma itapitika, hakuna mkono mlango wa nyumba utakaopitia, hakuna njia yoyote ya kuweza wewe ufanye mwenzako adhulumike, hakuna. Kwa sababu mwenye mahakama hii sifa yake asema, wama ana bidhallamin lilabid, mimi siye wa kudhulumu watumwa hawa, viumbe hawa. Mimi ndio nimewaumba, wote ni wangu, ni mdhulumu nani? Na wote nimewaumba mimi. Ni mahakama ambayo haina ujanja wowote wa kuweza kupenya ndani yake. Lakini pia mahakama hii tofauti yake, laisa hunaka muhami yudafiu ank, hakuna masala ya loya kwamba unamjua yule loya wangu, unamjua yule ni super, yule ni profesa, ana digrii 4. Hapana, huko ni wewe na Mola wako. Shahidi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huna uwezo wa kumwambia mtu hebu nizungumzie na mimi, hakuna. Twadanganyana tu, lakini huko hakuna nafasi hiyo. Allah asema siku hiyo utaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako mwenyewe, wewe mwenyewe utatoshea kupambana na kesi hii, hakuna mwingine wa kukusaidia. Yatisha haitishi jamaa? Na kila mmoja wetu ajiangalie kulia na kushoto, ajiulize, je, mimi ninavyoishi nina salama na mahakama hii? Kama una matatizo, mlango wa toba uko wazi. Attaibu minadhambi kama la dhamba lahu, mwenye kutubia kutokana na madhambi alionayo anarudi kwa Mwenyezi Mungu kama hajafanya kosa. Fursa iko, bali sio kuwa atasamehewa dhambi. Faula illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Licha kuwa utasamehewa na Allah atabadilisha yale mabaya yako milioni 1 yataandikwa ni hasanati, ni mema milioni 1. Wasubiri nini? Fama asbarahum ala nar. Allah asema jambo gani linawafanya waumini wausubirie moto wa Jahannam, na fursa ya kuukimbia moto ipo. Mahakama hii haina wasita, hakuna mpango wa rushwa kwamba utatumia mali yako au mtu wako wa karibu, hakuna katika mahakama hii. Allah asema yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo mali wala watoto hawatakusaidia. Atakusaidia mjomba, atakusaidia sijui rafiki, hakuna. Ni mahakama ambayo kama wanavyosema vijana wetu, pambana na hali yako, utapambana na hali yako, hakuna usaidizi wa yoyote mwingine. Lakini pia tofauti ya mahakama hii, hakuna kinachosahaulika. Hapa watu hutengeneza mipango, mara ikawa faili imepotea, au sio? Au hujasikia hivyo? Mmeenda mahakamani, faili haipo, anakuja yule mwendesha mahakama, faili sijaiona. Ikapotezwa faili miaka 10 mpaka wenye kushtaki na kushtakiwa akafia mbali. Huko hakusahauliwi licha kupotea, hakuna kitakachosahauliwa kwenye mahakama hii. Wama kana rabbuka nasiya, hahitaji chochote. Allah tabarak wa taala si mwenye kusahau. Madamu hasahau, hakuna haja ya kusahauliwa faili, kwa sababu mwenyewe ni Allah ambaye la taakhudhuhu sinatun wala naum.
Mahakama hii itatosha kuwa ni mahakama inayotisha. Kule kupokea kile kitabu chako, mkono wako utakaponyanyuka kupokea kitabu, tayari mwenyewe umetoka ushahidi wewe ni mtu gani. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule atakayepokea kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atakuwa tayari yashajijua nimesalimika mimi. Mahakama hii kama tunavyosema, dalili yako kwamba wewe kule kukipokea kitabu mkono wa kulia ushajijua, na ukikipokea, wa amma man utiya kitabahu bishimali fasawfa yuhasabu hisaban, pale pale atajua kwamba mimi hisabu yangu imeenda vibaya. Lakini pia mahakama hii utafuta utofauti wake. Mahakama za duniani zaweza kuzungumzwa kesi kwa maloya peke yao na mshtaki au mshtakiwa hayupo, loya wake akawa ndio anapambana na ile, lakini mahakama hiyo nyote mutakuwa hadhir. Allah asema wa in kullamma jami'un ladaina muhdarun, hakosekani mtu, utahukumiwa na mwenyewe ukiwa hapo. Mahakama hii la yujadu shuhudu zur, hakuna ushahidi wa uongo utakaopatikana siku hiyo ukaleta mashahidi feki ili umewapa hela, umewafundisha namna ya kusema. Hakuna siku hiyo, kwa sababu Allah tabarak wa taala atabadilisha mfumo wa kuitikia kesi. Kesi hii hutoitikia kwa ulimi wako na mdomo wako. Kesi hii utaizungumza kwa mkono na ukitoka shahidi nani mguu wako, kama anavyosema Allah, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaf'alun. Siku hiyo bima kanu ya'malun, siku hiyo watatoka ushahidi kwa ndimi zao na mikono yao na miguu. Itakuwa ikikutokea ushahidi, hakuna nafasi ya kuleta shahidi wa uongo, wewe mwenyewe ndio utajitokea ushahidi. Lakini pia siku hiyo la tujadu malafatin mansia, kama nilivyosema, hakuna faili itakaosahauliwa, kwa sababu Allah tabarak wa taala hakuna jambo ulilolifanya likaachwa katika faili lako, kwa sababu Allah asema ahsahu Allahu wa nasu. Hapa duniani wewe utafanya mambo usahau katika madhambi, lakini Allah hatoyasahau yote, atayahesabu. Kama miezi minne nilisoma makta fulani kwenye kule Amerika, kuna bwana mmoja alipata shtaka kwenye simu kwenye idara ya traffic kwamba wewe umeingia barabara fulani kimakosa, kwa hivyo unashtakiwa, umekiri kosa lako. Ametumiwa kwa namba yake, kwa simu yake. Huyu bwana akafikiria, akajibu, sasa mimi sijapita hiyo barabara, sijafanya kosa hilo. Kwanza barabara hiyo sikumbuki kama nimetembea. Ikaletwa meseji nyingine, ni klipu kamili ya gari lake anavyoingia kwenye ile barabara. Akajiona, subhanallah, ni mimi kweli? Hili ni gari langu kweli? Hana ujanja tena. Akarejesha, ndiyo nimeona, nimeshuhudia mwenyewe. Akaletewa faini ya kulipa kwa lile kosa. Uko na wenzake ofisini, faini ndogo tu, haizidi $200. Yule bwana Akaangusha kilio kikubwa sana, ofisi mzima ikamcheka. Yamwambia, vipi bosi, walia kwa faini ya 200? Asema, sililii dola 200 mimi jamani. Walia na nini? Asema, leo kama teknolojia ya dunia imeweza kunishtaki mpaka ikanionyesha picha ikaniridhisha nikajiona mwenyewe, je, Allah alosema ahsahu Allah, ahsahu Allah. Allah tabarak wa taala asema yeye ndiye atakayehesabu makosa yenu, tutaruka wapi siku ya Kiyama? Yualia kwa kuiona siku ile ya mwisho, halii kwa dola 200. Akumbuka kwamba ikiwa teknolojia kuna sijui TV kuna nini zimeweza kamera, sisi zimeweza zile kamera kumbeba zikamwonyesha zikamwambia jiangalie, ndio wewe Allah alokuumba, utaruka wapi? Hili ndilo lilomfanya aliye ndugu yetu. Nachokusudia muhadhara huu naunganisha na mihadhara ya nyuma. Spidi yetu ni imekuwa kubwa sana ya dunia, hakuna anayeangalia nyuma. Ama si kweli jamani? Na tulipofikia leo twajidangana, twasema dunia inakwenda mbio. Sisi ndio tumeendeshwa mbio, si dunia. Dunia iko kwenye mzunguko wake ule ule, mwaka ni zile zile siku 300 na, lakini sisi jamani ndio tuko spidi. Na kama gari ukitembea spidi sana waweza ukagonga mtu, waweza ukapata ukagongwa wewe. Basi tupunguzeni spidi. Na Allah tabarak wa taala kwenye ulimwengu wetu atuletea kila sababu za kujitambua kwamba sisi tuko spidi, lakini bado hatujaweza kuyapunguzia spidi magari yetu. Mfano wetu ni mfano wa bwana mmoja alikuwa atembea na gari lake la fahari, atembea na spidi kubwa, akapita sehemu barabara moja ina sharp corner, lakini kila upande wa barabara ni shimo kubwa. Sasa alipofika kwenye hii kona na spidi zake, akasikia sauti ya jiwe limepigwa, gari lake limepurwa mawe kwa mshindo mkubwa, gari la fahari. Huyu bwana hajapakisha gari, afikiria huyu nitampa adhabu gani mimi alifanya hivyo. Akaliweka gari pembeni, akashuka na hasira zote. Alipokuta kuja akamkuta kijana mmoja yualia, amwambia, wewe ndio uligonga gari langu? Asema, ni mimi ndio nimelipura mawe. Wewe kichaa kiasi gani? Shika mbao mbili tatu, unajua wewe na babako na mamako hamwezi kununua hii gari. Amwambia, nakubali kweli ammi, hatuwezi. Sasa kwa nini umegonga hii gari? Hii damage utaweza kulipa? Akamwambia, si umesema nitauza mimi na baba na mama? Sasa kwa nini uligonga? Akamwambia, mimi nina ndugu yangu mlemavu, namtembeza na wheelchair, lakini ameumwa nyumbani, ikabidi nimpeleke hospitali. Katika kumbeba naenda naye hospitali, mimi ni mdogo, kwenye hii kona uzito ulinishinda, ndugu yangu ametumbukia kwenye shimo. Nimesimamisha watu wote na magari yao, hawanisimamishi. Kila anayepita namsimamisha kwa mikono. Wewe bwana, nimekaa katikati ya barabara nikaona utanigonga, ndio akili ikaja nirushe mawe kwenye gari lako, kwa sababu labda nikiligonga gari la fahari mwenyewe hatopita, atasimama. Nimekugonga ili unisaidie, ndugu yangu yuko pale. Huyu bwana hasira zikashiriki zote.
Mbona habari ya kutisha hii? Walipokwenda yuko wapi? Kweli yuko ndani pale ya shimo na wheelchair yake. Akajitahidi ule bwana, wakamtoa. Yule akamwambia, sasa nitakujua twende soko gani tukauze ili tulipe gari lako. Asema hakuna cha kuuzwa gari, cha kuuzwa mtu hapo. Hata hili gari silitengenezi tena, nitabaki nalo hili hili hivi, hivi lilivyo, ili kila mara nikumbuke kwamba usipojikumbuka utakumbushwa. Jamani, magari yetu yanagongwa kila mara na mawe, au si kweli? Dunia inavyotufunza, mara hili, mara corona, mara sasa twapambana na uchumi mbaya wa Russia na nini? Ukraine, mara hili, mara yote haya, gari hili la gongwa mawe, mwambiwe hebu simameni kidogo. Hivi hapa wote tukauliza swali moja, jamani, hali yenu ya uchumi iko vipi? Mtajibu vipi? Umenoga. Ndilo jibu sahihi? Na hali ngumu. Nimepatia? Sasa hili gari la gongwa kuambiwa uko spidi kubwa, angalia na kulia na kushoto, tunapokwenda sipo huko, ndio kwetu, sio hapa. Sasa wakimbilia kwenye barabara ambayo ina mwisho, utakwenda tumbukia pabaya. Sijui mwanielewa jamani. Hii muhadhara wetu ni watatu leo. Makusudio yetu ni kwamba jamani, lazima tuangalie kulia na kushoto. Ni mfanyi biashara mzuri, ni mwana idara mzuri, ni mtawala mzuri, ambao katika kazi zake atakuwa na kipimo cha kuangalia nguvu yake na udhaifu wake, kuangalia fursa zake na changamoto zake. Anayekosa vipimo hivi hawezi kusonga mbele katika maisha. Basi kumbuka, maisha ya kulia ya akhira yanakufundisha. Kila ukiswali salamu ya kwanza unaangalia mkono wa kulia ukasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukitoa salamu ya pili unaangalia mkono wa kushoto ukasema assalamu alaikum. Hii swala iwe ni mafunzo, sio kufanya tu. Swala ya kufundisha maisha yako yaangalie kulia na kushoto, kwa sababu barabara ni mbili, kitabahu biyamini au kitabahu bi shimali. Ndilo lengo. Moja katika mafunzo ya swala, umezingatia hii? Ulikuwa unayo hii? Wewe ujipigia tu salamu alaikum, na wengine upiga mpaka alaikum salam, ukauliza mbona swala yote hii swala ni mafunzo ya dunia yako na akhira. Hili ni somo kwamba usiangalie pamoja tu, angalia kulia, kuna kitabu cha mkono wa kulia na kuna kitabu cha mkono wa kushoto. Je, wewe umejiandaa kukipokea kitabu gani? Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.